Sikuwahi kufikiria tutakuwa watu watatu.
Na wakati mwingine familia hujijenga njiani.
Na hudumu kwa sababu uchaguzi sio kitu.
Kweli kabisa. Tuelekee, maana hii weather haitabiriki kabisa.
Hii si mwisho.
Ni hatua ya safari.
Ni ukurasa mpya wa kufungua safari yetu.
Kweli kabisa.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Ndugu zangu,
Naam.
hii safari haichoshi miguu, huchosha moyo.
Ndio maana wengi hawaachi bila kuangalia nyuma.
Kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia hatua tunayoenda na tuliotoka, ukisema uache hii safari itakuwa hauna akili. Yaani wewe ni punguani. Ndugu zangu, tukaze buti tufanikishe hii safari kwa pamoja.
Sawa.
Nahisi kama sikuwa mtu kabla sijawakuta.
Wengi hutambua uwepo wao wakiwa njiani.
Ni kweli kabisa. Katika haya maisha unaweza kutana na mtu ambaye hata hukutegemea. Zahara, narudisha shukrani za dhati kwako tena kwa kuungana nasi kwenye hii safari, maana ingekuwa wengine washachoka kabisa. Tuchukue mapumziko pale.
Mapumziko mengine huwa makazi.
Ni kweli kabisa, maana hii miili yetu nayo pia huchoka. Chukue mapumziko pale.
Kama ningeondoka leo, ningekumbuka nini kunihusu?
Ujasiri wako
na ukweli wako.
Sijawahi kuishi ya kuomba niishi.
Kumbe alikuwa hivyo, ulinitia mashaka na maisha. We, maisha matamu.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Nikuulize wewe, maana ulikuwa naye karibu.
Hapana, mimi nilienda kujisaidia.
Sasa labda alikufuata nyuma nyuma ndo akaweza kutoweka. Zahara naye mbona afanye hivi?
Kweli mwisho sio mwisho.
Lakini amenitia mashaka. Sasa itakuwa iko wapi? Tuendelee kwa kumtafuta, huenda tukampata.
Sawa, twende.
Liam, safari bado endelea, naamini mbele mpazuri.
Sasa unasema ni pazuri wakati Zahara hatujamuona.
Lakini nikuulize wewe, kwa sababu nilikuona uko naye sana pembeni. Sasa hiyo sehemu ulipokuwa enda msalani ulikutana naye labda?
Hapana, sikukutana naye. Tuendelee kumtafuta.
Mimi nakulaumu wewe kwa sababu ulikuwa naye sana, afu niambia sijui Zahara iko wapi.
Mimi ninachoka bana.
Unachoka nini? Wachoka wewe ndo, alafu umempoteza Zahara, alafu anaambia wewe Zahara hujui iko wapi.
Sasa mimi nimempoteza wakati nilikuwa nimeenda msalani kujisaidia.
Sasa ameenda wapi?
Nitajuaje sasa mimi?
Ole wako tumkose. Liam, wewe wanijua mimi Khalid nilivyomkorofi. Ole wako tumkose. Liam. Haya, nitupie mkono. Si Zahara yule pale. Una bahati, nisingemuona ningekuua wewe.
Dadangu, mbona nihangaisha? Sitakutafuta tu huko. Anketi vipi? Ole wako ninampata, nisingempata wanijua mimi.
Nitarudi.
We, ondapi? Safari bado endelea. Njoo tumsikize Zahara hapa. Zahara mdogo wetu, ulituacha kimya.
Nilihitaji kusikiliza nafsi yangu bila sauti zenu.
Hata kama
Sasa ukaamua kuondoka bila kutuaga.
Wewe naye usimlaumu, si amerudi, shida iko wapi?
Nitaacha safari hapa.
Tafadhali.
Siachi, nawaruhusu muendelee bila mzigo wangu.
Hii si haki.
Maisha hayajathibitiwa na haki. Mlinionyesha mwisho si mwisho, lakini mwanzo wangu hauko mbele yenu.
Zahara, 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 umetuacha na nani sasa? Zahara, fanya kitu basi.
Kama ameamua kuondoka, basi pia mimi naondoka.
Liam, unaniacha na nani sasa? Zahara, Liam. Ah, mi Khalid pia naenda. Liam, je, tulishindwa?
Hapana, tulipenda, na wakati mwingine hiyo ndo gharama.
Da, cha kwa tabu sasa. Tuelekee. Safari imekuwa nyepesi, lakini moyo ni mzito.
Wakati mwingine unapoacha kitu, basi unajua kilikuwa kizito kiasi gani.
Nilidhani maumivu huisha mtu anapoondoka.
Hapana, hubaki ili ya kufundisha.
Ni kweli, lakini hili somo limenichosha moyo, si miguu.
Hata mimi pia, sio wewe peke yako. Khalid, usikae kinyonge. Hatukumpoteza Zahra, bali tulimpata kwa muda mrefu, na huo muda ulitubadilisha.
Unajua ni maumivu gani ninayopitia?
Nafahamu kila kitu.
Zahara alikuwa ndugu, rafiki, zaidi ya dada yetu, dada yetu Liam. Najua hukuwahi mpenda, ndio maana upitie maumivu na upitia mimi, si ndio? Na maana hiyo?
Hapana, maumivu nayahisi, ila kama ashaondoka hatuna budi.
Kama hii ingekuwa siku ya kwanza,
Ungechagua kwa uoga. Leo utachagua kwa kumbukumbu.
Tuelekee, huenda tukapata mafanikio ya hii safari.
Khalid, mwisho sio mwisho, ni pale unapojifunza kuachilia bila kusahau.